Unajua kolera iliumiza watu wako na suti kama hao. Ushaisikia chokora amepatwa na kolera? Unajua ni kwa nini?
Kwa nini?
Juu sisi tunakaa afya center. Geukia mwenzako mwambie tiriki sana.
Tujikinge na ugonjwa huo wa kipindupindu. Unasambazwa rahisi sana kutokana na magonjwa ya bakteria. Maumivu yakizidi, hiyo na ile pilipili yao.
Wewe, acha kelele. Ako wapi huyu mtu wa kolera? Kuja hapa kidogo tafadhali. Wa. Sawa, asante. Umevaa suti na represent kolera.
Huyu ni daktari.
Sawa sawa. Daktari.
Yes.
Daktari, wewe ndio unaambukiza watu kolera.
Yeye ndiye anazuia cholera.
Wanazuia.
Anaelimisha watu.
Unajua kolera iliumiza watu wako na suti kama hao. Ushaisikia chokora amepatwa na kolera? Unajua ni kwa nini?
Kwa nini?
Juu sisi tunakaa afya center. Geukia mwenzako mwambie tiriki sana. Ako wapi huyu mtu wa githeri? Githeri kuja hapa. Wala la la. Ah, uko tu sawa brother. Shika hiyo. Habari yako? Shika hivi venye ulikuwa umeshika githeri. Hiyo githeri ulikunguta. Wala la la. Bahati yako ni tulipiga kura kabla paper bag hazijapigwa marufuku. Hebu imagine ati angepanga laini ameweka githeri kwa bahasha. Kwa sasa ungekuwa jela, juu ungeshikwa na polisi wakidhani umebeba extra ballot paper. Alright tena. Umesikia wamekatiza story ya paper bag? Mtapatana na hoka bado anauza paper bag na hii mkono ingine ameshika kiberiti anauza. Ndio akishikwa na kajua mwambie naenda kuchoma. Ukiwa mwenzako mwambie tiriki zaidi. Na juu sasa wewe umekuwa celeb, nataka tufanye kazi na wewe. Juu wewe ni githeri, kuanzia sasa hii mimi ni avocado. Anko ni sufuria, mnajionea. Unajua tukiwa shuleni tuliambiwa tu cram national anthem yote tuibe. Nani anaweza cram national anthem hapa? Kutoka juu hadi chini. Mimi sige dati wewe. Kuna mtu anaweza jua? Mtu anafika raiba yote kutoka juu hadi chini, anaambiwa pita. Mimi sige cram, Piento ndo alifika wa kwanza. Akaiba akafika mahali katikati, akasimama kando. Mimi nikakuja nikafika hapo nikaanza mahali aliachia. Nikateremka. Mwalimu akatuuliza mnafanya nini? Nikamwambia tumeamua kufanya collab. Mwalimu akakasirika, akapiga Piento ta. Kakitaka kulia nikakamwambia usilie, collab yetu imehit. Ukiwa mwenzako mwambie tiriki sana. Wewe uliona watu wakiapishwa kina Sonko hiyo siku.
Yes.
Lakini kitu Sonko hajui, nilikalia hiyo kiti yake ya gavana kabla yeye akalie. Juu tuliendaga kwa hiyo Uhuru Park hiyo usiku jana yake na rede yangu. Tukafika hapo makarao wamelala, mimi nikakalia hiyo kiti ya gavana, Katunge akapasari hapo kando, Masereti akasakaja hapa, alafu John Tesa akasimama. Nikidhani John Tesa amesimama akuwe bodyguard, kamuuliza akasema hapana, nimeamua kuwa kidero, nimekuachia kiti. Lakini githeri man, nikuulize, hiyo githeri ulinunua wapi? Au tuambii ama ni wewe ulipika? Eh? Unajua pizza? Eh? Pizza ni stage ya Thika. Iko hapa hivi. Asanteni sana.
Geukia mwingine mwambie tricky zaidi. From Kitui tukasema next stop lazima ikuwe kitu iko na maji, Two Rivers. Mimi sijasema Kitui hakuna maji. Nilikuwa huko nikajionea, mmekuwa mkidanganya hakuna. Mmekuwa mkidanganywa hivyo. Nilikuwa huko tukaona Kitui kuna maji lakini kwa kamusi. Hata ukienda kwa hiyo kamusi, hiyo maji haina wingi. Huko ndo tulikuwa huko, lakini mko poa kabisa. Tukaenda huko ripotuku mushene kidogo. Hati kuna mawe fulani ukipiga rap kama ulikuwa dem unakuwa walala hiyo kitu. Yaani tuseme tu mtu kama Avril aende aanze. Akatu hivi lap 1 2 3 4, by the time anafika 7 timidad. Hararara. Slay Queen ni ukweli. Hati uko hapo unafanya hivi. Piga lap moja hapo uanze ku Haki, unajua nimekuwa katunge kangu kanatokanga huko Kitui. Nimekuwa nikishangaa mbona kanatembeaga hivi. Juzi ndo nikaanza kujishuku. Haka ni kama kalipiganga lap mbili. Wangapi wana support World Cup hapa? Uko gani? Portugal. Unaniona? Nikiongelea kupoteleana. Hawa jana walikuwa wamejaa hapa hiyo Christmas yao. Islamu. Si mlipotea kabisa. Unajua nyinyi yote sasa mnafanananga nyote. Mmejifunika buibui. Sasa kitu ilikuwa inanishangaza ni mmejifunika mmebakisha macho na bado mnapiga selfie. Selfie! Selfie ni ya nini? Si uende tu Instagram uandike macho supu. Tutalike. Hawa kupoteleana hata ndio number 1 hawa. Wanafanana. Unaweza pata hata jana Abdi amepeleka wife yake Amina kwa washrooms. Amina ameingia vizuri, Abdi anamngoja tu hapa nje na simu. Baadaye Amina anatoka washrooms anakuja anapata ya Abdara wangu hayuko. Kumbe Abdara yeye na ujinga wake aliona tu buibui fulani ilitoka akafuata. Kumbe alifuata maagizo si yake. Haki, hawa hauwezi watofautisha, wako hivi. Hauwezi kabisa. Watu wako sawa. Chinese hao ni wasi juu wanakuaga tu macho tunakaa hivi. Hata ukikopesha mchinese pesa uende ati yo nilipe pesa zangu, sioni nikikulipa. Wah! Lakini kuna kitu nimejua. Hebu imagine kama World Cup Kenya tutai host World Cup kweli? Hata sasa wanachezea pale Kasarani na Githurai iko hapo. Cristiano anafunga bao 3, 2 zinaibiwa. Zinauziwa Saudi Arabia River Road. Kenya hatuwezi. Lakini unajua World Cup ina hostiagwa na country yenye iko na space ya kutosha. Ilitokanga South Africa, ikaenda wapi? Brazil, sasa iko Russia. Russia is the largest country in the world. Sababu kuna space, kuna tu countries zingine tudogo tudogo hatuwezi host nini World Cup kama Rwanda. Rwanda kaka nchi ni kadogo hadi ukisimama hivi ukitema mate inaanguka Burundi. Rwanda akawezi host World Cup. Juu mtakuwa mnachezea hapa, mabao zinafungwa Nigeria. Rwanda ni kadogo. Kuhost World Cup Rwanda ni the same na kupeleka bash ya watu 20 kwa bed sita. Ati nimesikia hapo kuna watu wa Runda. Watu wa Runda ho. Watu wa Runda ho. Hiyo ho ni ya Kawangware. Watu wa Runda ho. Watu wa Runda wenye hawajui bed sita ni nini?
Bed sitter ni serebu fulani anajulikana sana maeneo ya Githurai, Kayole. Siku hizi ameanza kujulikana Roysambu. Na anakuanga amekufiwa sana na tudemu twa kampo. Bed sitter ama kwa acha tukue serious kidogo. Bed sitter kwa dictionary ya ukweli ni tent ya mawe yenye inanga viti. Bed sitter haifai, kama uko kwa bed sitter iko na kiti, hiyo si bed. Bed sitter haifai kuwa na kiti, ndio maana inaitwa bed sitter. Ukitaka kukaa, sit on the bed. Hiyo ndio bed sitter. Na imagine sasa bed sitter ati tushaitwa ati tuende bash ya bed sitter. Na bash zote za bed sitter zinafanyaga nini? Zote zinajaaga. Tuka make mistake, tukafika late kama watu wamejaajaa. Mlango ilifunguliwa hivi kwanza, tukapigwa kofi ya kagorobo woman fulani. Kenya kajoto fulani hapo. Kuingia ndani hivi, kitanda iko already packed. Ufa imekaliwa na watu 7. Mwingine ndio huyo hapa amefloat kwa sink. Kamejaa kabisa. Nilikuwa na Piento hapa, nikaamua yeye, nikageukia Piento nikamuuliza, hapa tutakaaje? Piento naye achelewage akaniambia hapa itabidi tukae rada. Kamejaa kabisa na bado akajajaa. Basi ikaendelea kuingia watu, ikaingia watu. Ikafika mahali hata kuketi kwa kitanda sasa ikageuka kitendawili. Kila mtu ikabidi asimame. Tumefinyana hivi, tumesimama. Hadi ngoma yenye tungedansa hapo ilikuwa tu simama imara. Asanteni sana.